Vitumbua.
Mwanangu unauza nini?
Vitumbua mama.
Karibu. Afadhali nisaidie mwanangu, sina hata mia.
Eh?
Nisaidie, nina njaa. Yaani nina njaa mwanangu, nakuomba, nakuomba.
Mama, nipe hata 200 nikupe vitumbua viwili.
Nina njaa, nielewe mwanangu, nina njaa. Alafu sina hata mia. Eh?
Ah, sasa
Nisaidie mwanangu.
mama, mimi hapa nauza, nafanya biashara, nitakupaje bure?
Nakuomba. Nina njaa. Yaani unaelewa njaa? Nisaidie mwanangu. Nakuomba, nakuomba.
Ah, nimekwambia nini? Wewe mwanamke, nimekwambia nini na unabaki unafanya nini? Unasimama hapo. Nimekwambia nipe hela ya vitumbua. Vitumbua vibaki vinne hivi. Vitumbua vipo wapi? Nipe hela ya vitumbua.
Mume wangu, lakini vitumbua si umekula wewe.
Chiru. Mimi ndo nimekula vitumbua? Mimi au wewe? Hivi wewe una kutwa, yaani kutwa nzima unakaa ndani unajifungia ndani kuliko kuuza vitumbua, unakaa ndani unakula vitumbua. Hivi wewe kwa siku unashiba vitumbua vingapi? Vitumbua vingapi unamaliza kwa siku? Hili ndio nakuchekea. Wewe mwanamke, yaani sitaki janja janja mimi. Kwenye masuala ya biashara sitaki janja janja. Naomba hela au hivi vitumbua nenda ukauze. Vitumbua vibaki vinne hivi. Umenielewa?
Sasa mume wangu, vitumbua vimebaki vichache na mchana bado ndio huu umeingia. Si ndo tule hivi hivi mume wangu.
Mimi nadaiwa. Wewe unajua mara ngapi nadaiwa kwa sababu ya tumbo yako? Nadaiwa, kwa hiyo inatakiwa vitumbua hivi vinne ukaviuze ulete pesa hapa. Umeelewa? Na sababu na madeni mengi kwa sababu kauze vitumbua mimi nilipe deni bana. Shika vitumbua ukauze. Wewe, hivi unanisikia au? Ha, changanya mbaliga. Kauze hivi vitumbua na vitumbua hakikisha vinaisha hivyo. Unatembeaje hivyo? Tembea haraka haraka. Ah, umekaa kimya wakati unatangaza biashara, unakaaje kimya wewe? Lalamika vitumbua watu hapo upate wateja. Urudi hapa na pesa yangu. Yaani watu biashara, yaani biashara hii bana. Biashara kweli. Biashara sio ya kumpa kila mwanamke. Yaani mtu unapewa biashara vitumbua una nani? Wewe usije huko bila hela.
Haya mama, acha tu nikupe, lakini da sababu ndo umesema una njaa sasa nitafanyaje?
Afadhali, afadhali. Asante mwanangu, asante. Mwanangu, asante. Binti, chukua huu mkoba.
Ah, hapana, mimi nimekupa tu hata
Hamna, chukua begi litakusaidia.
Amna mamangu, usijali, mimi nimekupa tu vitumbua.
Hapana, chukua. Utakusaidia. Utakusaidia mkoba. Pokea. Utakusaidia.
Ah, mama, asante.
Haya. Asante kwa vitumbua. Haya.
Ewa. Kipenzi huyu amerudi. Hapa ndo nilikuwa napiga hesabu hapa. 200 nalipa deni. Alafu 200 nyingine. Naenda kununua sigara kali. Unajua mtu anataka kupata hela lazima ujiandae. Naomba hiyo pesa.
Wangu, hii pochi ina thamani kuliko hiyo 400. Kwa hiyo na mtu nimempa vitumbua amenipa pochi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukaiuze hii 400.
Hivi wewe. Ngoja ngoja kwanza. Hivi wewe unajisikia unachokiongea au? Hivi rudie tena. Yaani unadiriki kusaminisha huu mkoba uliouleta na 400 na vitumbua vyangu. Hivi Unavijua vitumbua vizuri wewe? Vitumbua vina proteini, vitumbua vina mchele, vitumbua vina mpunga, vitumbua vinatiwa mafuta, vitumbua vinakaangwa, vitumbua vina sukari sukari. Yaani vitumbua ni vitamu vitamu. Alafu unathaminisha vitumbua vyangu pamoja na mkoba wako. Hivi unajisikia au unajielewa? Mimi sitaki mkoba huo. Mimi sitaki mkoba. Wewe hivi unalinganisha mimi nimekuwa mwanamke. Unafikiri mimi jinsia moja na wewe? Eh? Unaletea mkoba eti nikauze hadi watu kidume kabisa ni lijali nitembeze mkoba. Eh? Naenda kuuza mkoba mimi. Wewe kama unahisi kama ungeuza, kwa nini usiuze huko? Unaenda kuuza? Wewe usinichanganye. Mimi yaani wewe kama ulete hela yangu hapa, yani toka. Kalete katafute hela yangu. Nakwambia toka katafute hela yangu. Unabaki unafanya nini? Yaani wewe una bahati wewe.
Hivi Mungu, kosa langu mimi ni nini hasa? Kosa ni kumpenda huyu mwanaume. Mwanaume anijali, mwanaume anisamini, hanipendi hata kidogo. Ukiangalia mimi nampenda. Mungu, nimechoka ya maisha. Mbona anamnyanyasa Mungu? Mbona ananitesa mimi mwanaume? Mbaya zaidi mimi nampenda Mungu, lakini vitu anavyonifanyia vinaniumiza Mungu, vinautesa moyo wangu. Nifanye nini mimi nionekane kwake ni mzuri? Naumia sana. Mwanaume anijali, mwanaume ananipiga hata pasipo kosa lolote, ananipiga tu. Sipo tayari kuishi kwenye hii ndoa. Ni bora niondoke, ni bora niishi peke yangu kuliko kukaa kwenye ndoa na wakati mimi najiona sipo kwenye ndoa. Naondoka Mungu. Kama ni mateso Mungu, sasa basi.
Unataka nini?
Mi Mungu, nataka mwanaume mwenye gari, nataka mwanaume mwenye pesa, nataka mwanaume ajue kunihudumia, anihudumie kama mwanamke. Nataka mwanaume ambaye atanithamini, atanipenda.
Ombi lako limetimia.
Karibu. Karibu mke wangu. Mke wangu ni mzuri sana. Ha? Karibu kwangu. Vipi? Ungetaka nikupikie nini leo? Sababu kwa ulivyokuwa mzuri hivyo napika mimi mwenyewe leo. Hmm? Usiogope, kuwa huru. Ha? Kuwa na amani. Ha? Pokea simu. Pokea simu. Pokea simu. Pokea simu, shika pokea. Pokea simu.
Safi. Umefanya chaguo zuri sana.
Za saizi mume wangu.
Mbaya. Nisikilize. Nimekuita hapa nikupa masharti ya hii nyumba. Sharti la kwanza. Ikifika siku ya Ijumaa, uruhusiwi kutoka nje ya hii nyumba. Mwisho wako tu ni yuko uani uani na mwisho getini hapo. Uruhusiwi kutoka nje. Yaani nje ya geti uruhusiwi kutoka. Na kingine, ikifika hiyo Ijumaa, uruhusiwi kuvaa nguo. Inatakiwa ushinde uchi. Yaani uchi wa mnyama. Kingine, siku hiyo huruhusiwi kufanya vitu ndani. Yaani huruhusiwi kudeki, sijui kufanya vitu gani, haiwezekani. Umeme sijui kucheza cheza makelele, masauti, kuwasha kitu chochote kile, hata switch ya taa huruhusiwi kuiwasha siku hiyo. Yaani kifupi tu, tutashinda giza siku nzima. Kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya Jumamosi ni giza tu, hakuna kuwasha umeme. Umeme hauruhusiwi kutumika hata kidogo siku hiyo.
Sasa mume wangu, mimi hilo sharti la kutokuvaa nguo nilikuwa naomba mnisaidie nivae nguo.
Hii ni amri kama amri zingine. Yaani lazima utii masharti ninayokuambia.
Mimi sasa sitoweza, yaani mimi sitoweza kukaa uchi, mimi sitoweza mimi kukaa uchi. Hivi sasa pale mume wangu ni yupi? Huyu anaongea na huyu anaongea. Mimi nashindwa kuelewa sasa pale mume wangu ni yupi? Hivi ni ndoto mimi naota au ni nini? Hivi kweli mimi jamani nilivyolelewa kwa maadili. Mimi leo hii wa kukaa uchi siku nzima naambiwa nikae uchi. Mimi siwezi. Sijalelewa hivyo, mimi siwezi. Yaani nakaaje uchi sasa? Nakaaje uchi? Siku nzima nashinda uchi. Usi uchawi sasa. Bora maisha yangu yale yale ya mwanzo. Mimi sitaweza kabisa.
Unataka nini tena? Ulichokiomba si umekipata?
Mimi haya masharti sitoweza. Mimi ni heri tu nikaishi yale maisha yangu ya mwanzo. Siwezi.
Unataka nikufanyie nini tena?
Nataka nirudi kwenye yale maisha yangu ya mwanzo. Sio huku umenileta wapi jamani? Mimi nimeomba unirudishe nilikotoka, kule mwanzo, sio huku. Mimi nimeomba unirudishe kwenye maisha yangu yale ya mwanzo. Sababu umenileta huku tena. Jamani. Na maana mimi wema wangu ndo unaniponza. Mimi kumpa tu yule mama vitumbua ndo yanakuwa yote haya jamani. Mimi sipo tayari. Yaani kama ni zawadi nilipewa na huyu mama, mimi bora tu nikutupe. Sipo tayari mimi kuendelea kunyanyasika.
Mkoba, nimekutupa. Sikutaki katika maisha yangu. Hapo nilipokutupa naona ni mahali sahihi. Mvua ikija, ninaamini utaondoka na maji. Kwa heri.
Hivi nini? Usi ndio ule mkoba huyu. Huyu mwanamke kwani yupo wapi? Eh? Usi ndio mkoba anataka nibadilishane na sambusa zangu na vitumbua vyangu kweli? Wewe mwanamke wewe, huyo atakuwa ameenda wapi? Wewe ni mkoba mmoja. Wewe atakuwa ameleta mkoba afu anakimbia. Kwa hiyo anataka tubadili. Ah, wewe mwanamke. Wewe mwanamke, wewe.
Wewe si nimekutupa?
Wewe umemtupa nani wewe? Haya, umemtupa nani? Wewe afu usitaki kunigizia. Ulikuwa wapi siku zote hizi? Siku tatu, siku ngapi zote ulikuwa wapi? Sina ongea na wewe.
Lakini mimi si nimekutupa, si nimekutupa mimi.
Wewe usitaki kunigizia. Jambo ni lile lile, ulikuwa wapi siku zote hizi ambazo sijakuona? Haya, umechoka kuuza vitumbua, umeamua uanze kuuza vitumbua vyako. Hicho kitumbua ndio umeamua ukiuze, si ndio? Siku hizi unakitembeza kitumbua chako.
Mume wangu, nisamee mimi jamani, nisamee mume wangu.
Ah. Kero nikusamee eti. Ah, inuka.
Nisamee.
Inuka. Kalete vitumbua vyangu. Au ulete 400 yangu. Maana wewe sasa hivi ushakuwa malaya, ushakuwa malaya kabisa. Na uona umalaya ndani yako. Haiwezekani mke wa mtu unakaa siku 4 siku 3 bila kurudi nyumbani. Ah, nenda ulipotoka. Nenda ulipotoka.
Mume wangu.
Changanya maliga.
Nisamee mume wangu.
Nikusamee nini sasa?
Nisamee mimi jamani, nisamee mume wangu.
Wewe sitaki mtu akujiliza hapa, nimekwambia toka.
Nisamee mume wangu.
He, jamani. Wewe nimekwambia toka na kimkoba chako, toka. Toka nakwambia.
Haya, kilichokuleta ni nini tena?
Shikamoo shangazi.
Shikamoo, sijaziandika mama. Usiniwekee mi sura yako ya huruma huruma. Yaani mimi hii, yaani hiyo naijua vizuri sana. Unajifanya yani adui anataka akuatake akiwa karibu yako. Mpendo. Yaani kukufukuza kote kule kwa umeamua kwenda ukajipanga upya kurudi upya tena.
Hapana shangazi yangu.
Ili uje unichukulie kabisa mume wangu moja kwa moja. Si ndio manake?
Shangazi. Shangazi, mimi naomba unisamee shangazi yangu. Niko chini ya miguu yako.
Sio shangazi yako mimi.
Shangazi yangu.
Toka zako.
Napitia wakati mgumu shangazi, naomba unisaidie mimi.
Mgumu ulainishe. Yaani wewe kabisa umekaa eti unajitongozesha kwa mume wako. Yule si sawa na babako yule. Si mjomba wako yule kabisa, yani ndugu kabisa, unajitongozesha kwa mjomba wako kweli.
Hamna kitu kama hicho shangazi.
Una akili timamu kweli wewe? Eh? Eti ili nikuonee huruma ili uweze kulala naye humu ndani.
Shangazi, naomba unionee huruma. Maisha magumu shangazi yangu.
Nikuonee huruma? Sasa sikiza nikwambie. Umeuona ule mlango ulioondoka? Kabla hujaondoka, Kabla sijakasirika zaidi, naomba huo mlango ulioingilia utokee pale pale.
Niko chini ya miguu yako shangazi.
We, umeiona hii?
Sina kwa kwenda mimi shangazi.
Umeiona hii?
Shangazi.
Kabla sijakubana pua yako hii na huo mdomo, kabla sijaubana na hii banio, naomba uondoke, mlango ule pale.
Shangazi usinifanyie hivyo shangazi yangu.
Ujo.
Nionee huruma mimi shangazi.
We chini ya miguu, kuwa chini ya miguu ya Mungu, sio nakuwa chini ya miguu yangu. Mimi miguu yangu mimi nimekuwa Mungu hapa. Naomba unyanyuke uondoke tafadhali sana.
Shangazi nionee huruma mimi, naomba nikae huko.
We nilikuwa nataka pampampa mkubwa. Nilikuwa nataka niongee kistaarabu afu naanza kuniletea fujo fujo za ajabu ajabu. Pompolilo mkubwa. Yaani amekaa kisa kwamba ana nyashi na nyashi ndio unakuja kunitambishia mimi kwa mume wangu nyashi na nyashi. Poyoyo mkubwa. Unakaa unakuja kuniibia. Yaani umekuja kwa huruma sana ili uniibie. Mimi nimekwambia Roho Mtakatifu amenikamata. Nilikuwa sitaki kufanya fujo zozote. Unanilazimisha mimi kufanya fujo za namna hiyo. Eh? Poyoyo mkubwa. Hey, kisa kwamba mume wangu ameona hiyo. Mimi sina, wewe unayo nyashi na nyashi. Ndio unakuja kunitambishia mimi nyashi na nyashi. Poyoyo mkubwa. Na ningekufanga nyuma. Pompo.
Shikamoo mjomba.
Wewe vipi?
Mjomba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mjomba wangu.
Ngoja kwanza, mbona umetoka huko mbio mbio?
Shangazi kanifukuza, hataki kuniona shangazi mjomba.
Kwa hiyo, yani sijakuelewa, unatakaje?
Naomba unisamehe mjomba. Mimi nimerudi hapa, naomba nirudi tena tuishi wote mjomba.
Umerudi tena tuishi wote. Unataka nikusamee?
Ndiyo mjomba. Na hali ngumu sana mjomba. Nimeamua nirudi kwa mjomba wangu.
Maisha yamekushinda, maisha yashakushinda eh?
Maisha yamenishinda mjomba.
Hali ngumu kivipi sasa?
Mjomba, mimi nilivyotoka hapa nikapata mwanaume, nikaenda kuolewa. Lakini huyo mwanaume mjomba ananitesa mimi mjomba.
Anakutesa?
Sana mjomba.
Yaani ulikuwa unateseka.
Ndiyo mjomba.
Haikuwa kupia kabisa, kuhudumia wewe. Lakini haya umetaka mwenyewe. Mimi nilikwambia wewe ungetulia, wewe mtoto ungenawili, ungetulia. Si unaona sasa umerudi mwenyewe.
Kwa ina maana wameamua kabisa, yani wameamua kunionyesha live bila chenga. Anakumbatia kabisa, nezi nitakukumbatia hivi. Hai. Anasema kabisa niko tayari kukuhudumia kwa kila kitu. Mwanaume mwasherati huyu. Yaani anatongoza mbele yangu kabisa, wanatongozana mbele yangu kabisa. Michakato yao. Eti asante. Asante, nashukuru kwa kunipenda. Hasira zinanikaba kwa mmilo na kwambi. Upampampo ataona. Yaani ndio mnataka, anasema kabisa nitakukumbatia kabisa, eti asante kwa kunipenda. Huyu pampampo si ndio ametoka humu ndani analialia kwamba nimsamee, nimsamee na nimeonea huruma. Kwa hiyo kumbe alijipanga kabisa kuja kuchukua ndoa yangu. Wananionyeshia live bila chenga mbele yangu, si ndio maana?
Mjomba, katika kuhangaika hangaika kwangu nikakutana na mtu akanipa mkoba. Lakini cha kushangaza ule mkoba kumbe ni mkoba wa maajabu.
Mkoba?
Ndiyo mjomba.
Maajabu kivipi sasa?
Yaani ule mkoba mjomba, mimi chochote nikitaka unanisaidia, lakini nateseka mjomba, ni unanipa masharti ambayo mimi siyawezi.
Yaani umesema kwamba huo mkoba unaweza ukawa wa kichawi. Na chochote unachotaka huo mkoba unakupatia.
Ndiyo mjomba.
Sema kia Mungu.
Kweli mjomba, mimi nimekutana na huo mkoba. Yaani mtu kanipa mkoba, lakini huo mkoba unaonekana ni wa kichawi. Unafanya vitu vya maajabu. Sasa mimi na uchawi wapi na wapi mjomba?
Kwa hiyo ngoja kwanza. Yaani umesema kwamba chochote unachotaka huo mkoba unakupatia.
Ndiyo.
Sasa sikiliza. Wewe unataka msamaha? Unataka mimi nikusamee ili urudi hapa? Kaniletee huo mkoba.
Mjomba, yani unavyoonekana ule mkoba ni wa kichawi. Sasa mimi na uchawi mjomba wapi na wapi?
Kweli kabisa. Unajua uchawi sio mzuri kabisa. Sasa sikiliza. Ukitaka mimi nikusamee na urudi hapa, kaniletee huo mkoba. Umesikia?
Mjomba.
Hakuna cha mjomba. Wewe kaniletee mimi huo mkoba.
Utaona nitakachokufanyia, hata Mungu mwenyewe atakubaliana na mimi. Mjombako ndio nataka umfyanganyue hivi. Kumbe mmeanza kudonyoana muda mrefu eh. Mnadonyoana kabisa hivi bila chenga mbele yangu, mbele ya uso wangu. Tuone matokeo ya kudonyoana mtu na mjomba wake. Poyoyo mkubwa.
Mjomba, sasa huo mkoba ni wa maajabu mjomba.
Ah, sasa mimi ndo nautaka. Yaani hayo maajabu hayo ndo mimi nayataka ili niyadhibiti usiendelee kukusumbua huo mkoba. Wewe niletee mimi huo mkoba. Sawa? Ukiniletea mkoba nakusamehe. Safi kabisa na unarudi hapa. Fanya hivyo. Umenielewa? Umenielewa? Nenda sasa hivi, nenda sasa hivi. Sasa hivi, yani why?
Mkoba, uko wapi? Nakuuliza uko wapi? Wewe umekuja kuharibu maisha yangu, unanifanya nataabika. Nakuita, njoo hapa haraka. Uko wapi mkoba?
Nimekuja, nimekuja.
Sawa, umekuja. Kwa nini unanitesa? Na kwa nini haunipi kile ninachotaka? Unafanya tofauti na vile ninavyoomba mimi.
Sio kwamba sikupi unachokitaka, bali haya yote yanatokea kwa sababu yako.
Sababu ipi hiyo?
Hujafanya makubaliano, lazima ufanye makubaliano na mimi.
Nipo tayari kufanya makubaliano na wewe. Kikubwa tu unisikilize na ufanye vile ninavyotaka mimi.
Vizuri sana, basi nitakusaidia utakacho, ila na wewe unisaidie kwa yote nitakayo kwa wakati. Hayo ndiyo makubalio na haitakiwi kuvunja makubaliano haya. Najua unataka mme mzuri na utakaye umwendesha. Hilo kwangu ni rahisi, nitakurudishia yule yule mwanaume, utamwongoza utakavyo wewe, kila utakachomwambia atatekeleza. Sogea karibu, unishike, nishike, nishike, nisheke.
Wewe mwanamke. Hivi nakuuliza wewe una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza wewe mwanamke wewe una akili timamu? Hivi yale maji ulioweka kule bafuni kule ya kunyonyolea kuku au ya kuoga mtu? Hivi wewe unadhani mimi jogoo? Unadhani mimi jogoo? Unataka kuninyonyoa mimi? Kwani mimi kuku? Mimi maji gani umeenda kumwekea? Unamwekea nani? Mimi maji ya moto namna hiyo.
Kwanza umepona ponaje? Eh? Huo mtego niliouweka, nilitegemea sasa hivi hapa nitakusubiria. Huo unakuja hapo ushanyonyoka, umenyonyoka kabisa, ngozi inanukia. Imebanduka ngozi ili nikukimbize hospitalini, lakini naona umeruka huo mtego. Umeruka rukaje huo mtego?
Ina maana kama wewe ulizamilia kabisa kuninyonyoa mimi. Ulizamilia kabisa. Si ndio? Yaani umezamilia kabisa kuniunguza mimi na maji ya moto, si ndio?
No problem, kwa sababu na plan B. No problem.
Ah, kwa hiyo maana yake ulizamilia kuniwekea maji ya moto mimi bafuni, si ndio? Unataka kuniua.
Sio nizamilia kuweka maji ya moto. Wewe wakutembea na yule binti. Yule si mjomba wako yule. Kabisa mnadonyoa mbele yangu kabisa kwa macho yangu ya nyama. Eh?
Binti gani?
Si yule mjomba wako yule ametoka hapa sasa hivi. Yaani katoka muda si mrefu, mimi namsindikiza na waona kabisa kwa macho. Eti nitakukumbatia, nitakubusununu. Kumbe mnabusununu kabisa, mmeanza muda.
Hivi wewe haya maneno umeyapata wapi? Nani kakwambia mimi sijui nimembusu, nimekumatia, umeniona mimi nafanya mambo haya?
Nimekuona, nimeona getini kabisa kwa macho yangu ya nyama.
Unadhani kwa sijaona? Vyenyewe mnavyoongea mnaweka reaction kabisa, inaniambia kabisa hawa kabisa ndo wanathibitisha na TBS.
Hayo unayoongea wewe mwenyewe unajisikia kweli wewe? Upumbavu unaoongea wewe mwenyewe unajisikia kwenye masikio yako?
Mimi mpumbavu.
Ndio. Mambo gani unaongea sasa? Huo wivu wa kijinga, hebu achana nao.
Na kwa sababu wivu wa kijinga eh? Wivu wa kijinga. Sasa sikiliza nikwambie. Wivu wa kijinga mimi nakwambiaje? Hapa wewe unajifanya unajua michepuko mbalimbali. Hivi umeshindwa kuchepuka na wanawake wote wa mtaani hapa. Hata wa sehemu dunia nzima wanawake wapo kibao, mpaka ukachepuke na mjomba wako wa ndani. Damu yako kabisa uchepuke naye kweli? Eh?
Wewe sidhani kama una akili timamu.
No problem.
Hivi wewe una akili kweli?
Hebu so
Wewe nakuuliza, ili bisho lako linafanya kazi hili? Au makamasi tu yamejaa huko kichwani? Sidhani kama una akili timamu hata kidogo wewe.
sina akili timamu.
Sidhani kabisa kama una akili.
Okay, tufanye ameisha, tufanye ameisha. Hii feni imekaje kaje hapo? Eh?
Haya, umeingia kwenye fendi.
Kwani hii feni? Endelea kuongea kama ulivyokuwa unaongea. Wewe si unajifanya malaya eh? Unajifanya malaya. Endelea kuongea. Endelea kuongea ulivyokuwa unaongea. Endelea kuongea. Oyoyo mkubwa. Haya sasa tunaanza kwanza ku maswali. Hukumu inaanza. Umedonywana naye hujadonywana naye mjomba wako?
Mimi sijaidona. Haya bwana.
Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Hujadonywana naye? Umedonywana naye hujadonywana naye? Eh? Umemdonyoa donyoaje?
Kidogo tu, kidogo kidogo kidogo.
Niambie kile ambacho mimi siwezi kukufanyia humu ndani, yeye anakufanyia, au staili anazokaaga ambazo mimi sikufanyiaje. Niambie sasa hivi kilichokufanya umtongoze mjomba wako, mtoto wa dada yako. Sema hapa yote, leo unasema yote.
Mke wangu bwana, hebu achana nayo mambo.
Unaniambia uniambie? Ngoja unaniambia uniambie? Niambie.
Kichonivutia kwake na nini?
Ongea, ongea vizuri. Eh.
Nywele zake.
Ah, nywele zake. Nywele zake ndio. Ongea vizuri, ongea vizuri. Ongea vizuri. Ni nywele au ni nyashi na nyashi ambayo mimi sina? Sasa tunaanza kwanza ku maswali. Hukumu inaanza. Umedonywana naye hujadonywana naye mjomba wako?
Mimi sijaidona. Haya bwana.
Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Hujadonywana naye? Umedonywana naye hujadonywana naye? Eh?
Nimedonyoa.
Umemdonyoa donyoaje?
Kidogo tu, kidogo kidogo kidogo.
Niambie kile ambacho mimi siwezi kukufanyia humu ndani, yeye anakufanyia, au staili anazokaaga ambazo mimi sikufanyiaje. Niambie sasa hivi kilichokufanya umtongoze mjomba wako, mtoto wa dada yako. Sema hapa yote, leo unasema yote.
Mke wangu bwana, hebu achana nayo mambo.
Unaniambia uniambie? Ngoja unaniambia uniambie? Niambie.
Kichonivutia kwake na nini?
Ongea, ongea vizuri. Eh.
Nywele zake.
Ah, nywele zake. Nywele zake ndio. Ongea vizuri, ongea vizuri. Ongea vizuri. Ni nywele au ni nyashi na nyashi ambayo mimi sina? Kama sina na mimi nikachome injection, nyashi na nyashi itokeze au ni nini?
Nywele mke wangu kweli nakwambia yake Mungu nywele tu.
Aha, swali lingine. Staili ambayo anakupaga ambayo mimi humu ndani sina, useme hapa ili na mimi nijifunze hapa hapa.
Mke wangu bwana. Staili gani tena mke wangu?
Unasema staili useme. Eh? Staili inaitwaje?
Sile nani?
Ongea.
Nasema.
Ndio sema inaitwaje?
Popo kanyambingu.
Popo unanena kwa lugha. Sema vizuri, unanena kwa lugha. Utanena sana mwasherati mkubwa.
Popo kanyambingu.
Eh? Hey! Staili inaitwa popo kanyambingu. Mbona sijai kuisikia?
Ndio.
Hey! Hey! Yaani kwa hiyo wewe unafanya staili ya popo kanyambingu.
Kumbe ndio maana baraka humu ndani haziishi. Tunapata shida, maisha magumu. Kumbe nyie mnanyea mbingu. Mbingu ambayo inatakiwa iishushe baraka, nyinyi ndio mnanyea na staili zenu za ajabu. Pumbavu. Kumbe pumbavu wakubwa. Staili zenu za ajabu za kipumbavu za kiuasherati. Mnanyea mbingu. Mnanyea mbingu. Ndio maana Mungu anashindwa kushusha baraka. Anaposhusha baraka, anashusha baraka, nyie mnanyea mbingu. Yaani mbingu kabisa inachafuka kwa ajili ya uasherati wenu. Wapumbavu wakubwa. Yaani nyie mnahitaji adhabu ya ulimwengu moyo mkubwa. Yaani mnachafua, ndio maana mbingu inatakiwa kuleta baraka. Moyo mkubwa. Mbingu inatakiwa kuleta baraka. Nyinyi mnaichafua na mastaili yenu ya kipumbavu, ya kipumbavu, ya kipumbavu. Umesema staili gani? Usijifanye unanena kwa lugha. Staili gani umesema? Hamna staili zingine mbalimbali mpaka mfanye staili ya popo kanyia mbingu. Mnakunyia mbingu, ndio maana mbingu inashindwa kushusha baraka, kumbe mnainyia na staili zenu za dangerous desire. What is it? Kwa nini mnainyea mbingu? Kwa nini mnanyea mbingu? Nyumba hii maisha yanakuwa magumu kila siku, kumbe unanyea mbingu na staili zako na mbio. Pompompo mkubwa. Utarudia urudi?
Sirudi. Walai, walai sirudi. Japokuwa mimi sijafanya lakini sirudi.
Urudi. Ah, hujafanya, unaanza tena kukata. Unaanza kukata. Utanena kwa lugha sana poyoyo mkubwa. Utakuwa poyoyo mkubwa.
Ah, wewe mwanamke muuaji kweli wewe.
Unataka tena? Unataka tena?
Nini? Shetani mkubwa wewe.
Shetani.
Ibilisi mkubwa wewe.
Mimi ibilisi kweli.
Mwana mtoka babaya. Wewe unaua mtu kabisa.
Kati ya mimi na wewe nani shetani mkubwa? Wewe kutembea na mjomba wako, ndugu yako kabisa, damu moja unatembea naye. Hata Mungu mwenyewe anajua nilichokufanyia kiko halali kabisa. Poyoyo mkubwa. Unajifanya muuni, unajiondekeza umalaya. Bado umekaa hapa.
Wewe kunifanyia mimi hivyo wewe.
Nakwambia bado umekaa hapa. Naona hapajakuma vizuri. Hapajakuma vizuri.
Sasa hivi nakwambia tutapigana, tutapigana nakwambia tutapigana.
Pigana na mimi, pigana na mimi uone.
Sasa kwa taarifa yako,
Pigana na mimi.
yule hapa anarudi na kuna mzigo mimi ananiletea tena muhimu sana.
Hey! Nimetoa toaje? Nimekitoa mapema eh?
Tena akija umheshimu.
Kwa hiyo ina maana mmepeana na mimba, mmepeana na mizigo mbalimbali, mmepeana na mizigo mbalimbali.
Mjinga mkubwa wewe. Mimba ya nani? Hiyo una akili mwanamke
Nakwambiaje, kama mnataka kukutana, mtafute pa kukutana. Umeiona hii? Hey, siku nyingine nitaichinja kabisa. Afu nione mtadonyoana vipi.
na utahama humu ndani, nakwambia utahama.
Mimi ni yangu.
Ibilisi mkubwa. Wewe utahama humu ndani. Muuaji mkubwa wewe. Muuaji mkubwa.
Kabisa, mimi ni yangu.
Wewe kuniminyaminya namna hiyo mimi, unaniminyaminya namna hiyo mimi.
Mimi ni yangu.
Niangalie kwa.
Yaani hiyo ni ndoto ya Alinacha.
Muuaji mkubwa wewe. Utahama humu ndani, na anarudi, na Mungu akirudi mheshimu. Pumbavu. Yule mtoto wa dada yangu mimi, ndugu yangu mimi, nani na uchungu naye? Wewe ujinga ujinga wako hapa.
Una uchungu naye?
Au kwenda zako.
Mlete uone.
Atakuja, atakuja.
Mlete uone. Nilichokufanyia kitakuwa mara mbili yake.
Muuaji mkubwa wewe.
Poyoyo mkubwa.
Muuaji wewe. Jiangalie kwa.
Poyoyo mkubwa.
Ovyo.
Unajifanya umlete. Sasa hivi nimetoa ndo unaanza kuleta maneno. Afu tena mzigo wako. Kwa hiyo umempa na mimba kabisa aje akae hapa nyumbani. Unajifanya unataka kumleta mtu ana mimba yako kabisa umlete hapa ndani. Tukae watu watatu. Mafahali watatu, mafahali watatu kwenye nyumba moja. Subiri kwanza. Yaani hii ndio haitaendelea. Naweka sumu na wapa wote wanakula na mimi nakunywa. Alafu tufe wote watatu. Tukomeshane huko huko kuzimu.
Karibu.
Aha, sasa nimeulizia ulizia huko nikaelekezwa kwamba Nice anaishi hapa. Sasa hapa mimi napajua hapa, wewe ndio unaishi naye.
Ndio.
Hatari kweli kweli. Sasa yupo.
Ah, hapana, hayupo. Hayupo.
Mbona unaitikia kwa kigugumizi kigugumizi, mtoto wa kiume jiamini wewe, nimekuuliza yupo.
Hayupo naongea hivi kwa sababu nashangaa ni mara ya kwanza yeye Nice kuja kuuliziwa, na pia Nice hayupo, ana siku kadhaa hajafika.
Ah, anyway, hebu tuachane naye. Sasa sikiliza. Mimi nimefuata mkoba.
Koba?
Mkoba mimi nilimwagiza niletee mkoba. Nimeufuata.
Ah, kwa hiyo wewe ndio kakupa vitumbua vyangu afu mwisho siku kaleta mkoba wako.
Mbona sikuelewi vitumbua?
Vitumbua vyangu.
Mbona mimi unanichanganya changanya? Nimekwambiaje mimi nimefuata mkoba. Sasa vitumbua vinaingiaje ingiaje sasa hapa? Mbona sielewi?
Yule nimemputusha hapa, yaani nimemtoa hapa lalu kabisa kwa sababu ya vitumbua vyangu. Ameleta mkoba. Nikamfukuza na mkoba wake kwa sababu ya vitumbua vyangu.
Vitumbua?
Ya.
Sikiliza, haya mambo kitumbua sio nini mtajua na wenyewe. Mimi sielewi chochote kuhusu vitumbua. Mimi nimekwambiaje nimefuata mkoba. Sawa, umesema yeye hayupo. Sasa ingia ndani, niletee mimi huo mkoba. Yaani mimi nimefuata mkoba.
Huo mkoba haupo, ndio maana nimeongea hivyo. Kwa hiyo wewe utakuja kuchukua mkoba labda akirudi. Ila mkoba haupo.
Sasa upo vipi sasa? Na hizi sanaishi hapa.
Ndio naishi hapa.
Sasa mwambie aje niletee huo mkoba niondoke.
Ah, una maana wewe ule mkoba ni wako hapo. Maana nilikuwa namtafuta mtu mwenye ule mkoba. Ha?
Ah.
Sawa, karibu.
Sasa afu unaonekana wewe unapenda sana mseleleko wewe.
Nani?
Wewe.
Mseleleko mimi?
Pumbavu.
Mseleleko nimekuwa babalevo. Vipi?
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli. Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli.
Hey! Nimesema karibu. Hey, hey. Ah, ah.
Shikamoo shangazi.
Maraba, shangazi yako maraba na wewe.
Mjomba nimemkuta.
Hayupo mjomba wako.
Shangazi, mimi nina shida na mjomba, nimemletea mzigo wake.
Ni kweli mjomba wako aliniambia utakuja na utamletea mzigo. Sasa huo mzigo mliopeana na mjomba wako, mkapeana mizigo, sio uje hapa nyumbani. Mrudi huko, umtafute mjomba wako huko, mkapeane mzigo wenu huko, sio hapa nyumbani. Umenielewa? Kwa eshu, eshu.
Shangazi, naomba unitake lazi.
Nikutake lazi, lazi umeitaka mwenyewe kwa kutembea na mjomba wako. Yule si mjomba wako, damu yako kabisa yule. Si mamako yule.
Mimi siwezi nikatembea na mjombangu, siwezi kabisa.
Hiyo lazi umeitafuta mwenyewe, sio mimi nikuta. Sasa hiyo mimba mlio kaa mkawa mnakumbatiana kumbatiana siku hiyo niliwaona vizuri. Mimba niliyokufukuza ukaanza kumwambia hapa mna mimba sijui na nini na nini, mnakumbatiana unasema asante mjomba kwa kunipenda. Na hiyo mimba yako esh esh.
Kwa mimi nina mimba.
Si ndio mzigo aliosema? Kwani ni mzigo gani ambao aliosema?
Shangazi, kama kuna mjomba huko ndani mimi nina shida naye, sina shida na mengine.
Hayupo mjomba wako. Mjomba wako humu ndani hayupo. Na huo mzigo peleka huko mbele, mtapeana huko huko mbele mizigo yenu, sio hapa nyumbani.
Ama mjomba alioa mke chizi.
Chizi bibi yako poyoyo mkubwa, naniletea mimi na vipochi vyenu, najifanya kama kipochi cha mzigo, mzigo wa kipochi, kipochi yenyewe cha 500. Pompompo mkubwa, mnanifanya mimi sina akili eti mzigo wake huu hapa ndio mzigo wa kipochi. Mwanaume anabebaga vipochi vya kike, kipochi yenyewe cha bukujero hiki. Usiniambie eti mzigo umefanyaje? Mzigo uweke mzigo wa mimba na iwekea kwenye vipochi. Sina akili timamu, nina akili timamu. Kama nyie ndo hauna reti nitake lazi. Lazi umeitaka mwenyewe kwa kutembea na mjomba wako poyoyo mkubwa. Lazi nikupe mimi? Naumwa ni?
Hapa ndo kumekuwa pa. Wow.
Wow. Karibu mke wangu. Vipi, umepapenda eh?
Nimepapenda pazuri.
Wow.
Vizuri sana. Karibu hapa, kuanzia leo hii hapa ni nyumbani kwako. Na nilijua ugeni huu utafika na umefika. Hivyo basi nimekuandalia chakula kizuri sana.
Asante mume wangu. Nitaenjoy sana. Endapo nitakula chakula chako.
Safi. Kwa hiyo karibu tukaenjoy tukale. Vipi? Karibu, nimepika chakula kizuri na ukiwa utakifurahia. Eh? Utakifurahia, ni kizuri, najua kupika mimi nakarangiza. Sawa.
Mume wangu, samahani, samahani. Nipe dakika moja tu. Narudi sasa hivi. Sasa hivi nakuja kula chakula.
Yaani unatoka tena?
Na sasa hivi nakuja. Sasa hivi. Dakika moja.
Sasa hapo ndo umefika, hapo ndo mahali pako, hapo ndo sehemu yako kurelax. Hapa kuwa huru kwa kila kitu.
Haina shida.
Vipi, unaenda wapi tena?
Nakuja, kuna mtu nataka kuongea naye. Mambo gani sasa? Mambo gani hayo unaofanya? Eh? Wewe unaonekana atakuona pale, atakuona utaniharibia, utaniharibia. Unataka ujifiche usionekane. Mambo gani sasa? Tumekuja vizuri afu tena unataka kuharibu. Usiniharibie bwana. Unataka ujifiche usionekane. Wewe tulia, tulia.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi, huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli.
Hivi mke wangu, wale kuku kule sasa hivi wanaendeleaje?
Wameshakaa sawa na
Sasa ile miarobaini ile wewe unawachanganyia na aloe vera mule. Mimi kila siku nakwambia tatizo lako wewe mbishi. Unaona unavyosinzia sinzia hawa.
naona gubu wewe. Sasa mi wewe wale kuku wale nimekwambia wale kuku nimeisha wapa. Eh? Nimewapa hata pilipili. Pilipili na yenyewe sinasaidia kufa kigwaja. Eh?
Sasa hiyo pilipili wachanganyie na aloe vera.
Hapo la mwalovera hapo ule mchungu sana ule.
Unaona unavyokuwa wewe yani wewe.
Kuna siku nimeweka hivyo hivyo. Vinaingia kwa vinapenya kwenye nani. Kuna nawa, baadaye unakula unakuta yanaanza kujitokeza. Machungu yale azi ya pili. Alafu nimeshakumbuka. Nitaka kusahau. Yule pompolilo wako alikuja.
Kompolilo gani tena?
Mzigo wako ule ulikuja, ule mzigo wako. Kama ulivyoahidi kwamba atakuja na kweli akaja. Na mimi kama kawaida yangu nimeleta mzigo, nikamwambia najua nilishaambiwa kama utaleta mzigo. Yule mjomba wako. Nikamwambia nilishaambiwa na mjomba wako kwamba utaleta mzigo. Sasa huo mzigo ulioleta naomba urudi nao hapa ukai. Akasema oh, hamna, sio mzigo wa mimba, mimi sina mimba ya mjomba, nina mzigo wa kipochi. Nikikiangalia kipochi chenyewe kimechakaa, nikacheka sana kama yaani wewe unanifanya mimi kama sina akili ni ya pompolilo eh? Kwamba mimi ni pompompo sielewi kinachoendelea. Kipochi kilichokatika hicho kipochi kimepauka pauka hicho ndo mzigo gani wa mjomba?
Yaani kaleta pochi, pochi.
Ndo kaleta kipochi.
Kaleta pochi.
Nikamfukuza na kipochi chake. Kipochi cha Bukujero mimi kinisaidie nini?
Ngoja, umesema kaja na nini?
Si alileta mzigo, alileta mzigo wa mimba yako. Eti anasema eti anajifanya ananidanganya mimi sio mzigo, sio mimba, mimi sina mimba wala nini. Nimemletea mzigo wake huu hapa na nionyeshea mimi kipochi. Kwa hiyo mimi eti sina akili.
Ngoja kwanza. Kinini kakuonesha nini? Kakuonesha nini?
Kipochi nawe, kipochi cha Bukujero mimi anajifanya sina akili mimi, eti anajifanya eti sio mimba, ni mzigo wa kipochi. Ni mzigo wa kipochi ndio nikamtimulia mbali na kipochi chake huko pompompo wakubwa.
Yaani kaja na pochi alafu ukamtimua.
Ndio manake.
Yaani kaja na pochi, pochi kabisa, pochi kaja nalo pochi, alafu ukamtimua.
Kwa hiyo ina maana na yeah. Kwa hiyo naona unasingizia hapo hapo kwenye pochi. Kwa hiyo yani umekasirika sana mimi kumfukuza na ile pochi.
Hivyo una akili kweli wewe?
Na akili timamu.
Hivyo mwanamke ulilogwa na nani wewe?
Kwa hiyo mimi sina akili timamu nimwambie mwanamke mwingine aje na mimba akae nyumbani kwangu na mimba ya mume wangu. Kweli una akili timamu.
Sasa kaleta mimba, kaleta pochi.
Alileta mzigo wa mimba na mimi nikajua kwamba huyo mzigo wa mimba ananitambishia tena ananidanganyishia kwenye kipochi cha Bukujero. Nikasema hiyo mimba hiyo hapa ukai na hicho kipochi chako na mimba yako ya kipochi.
Wewe mwanamke wewe ulilogwa na nani wewe?
Aliniloga babu yako kwa hiyo mkubwa. Tatizo wewe ndio ulioanzisha yote kwenye swala kuchepuka, tena bora hata angekuwa mtu wa nje. Unachepuka na yani mpaka damu itamwagika.
Yaani unajua wewe huo wivu wako unakufanya kama unakuwa chizi vile. Yaani kama mweu vile.
Mwewe bibi yako.
Hivi hizo akili zako sasa hivi zimehamia kwenye makalio, unazikalia hizo. Sio zinatoka kichwani zinaenda kwenye makalio.
Ehe. Akili zangu zikija kwenye makalio, wewe za kwako ziko kwenye nani? Kwenye mikono.
Yaani si ukoje wewe? Sasa kwa nini umemfukuza? Kwa nini umemfukuza? Naye kaja na mzigo wangu mimi, pochi kaja nalo kabisa, kaja nalo pochi kabisa. Yaani pochi kaja nalo kabisa. Alafu wewe umemfukuza kwa nini sasa? Kwa nini umemfukuza na hilo pochi wewe?
Mwewe akipanga bakwetu mwe mupeleke akapangwa. Yaani kwao mimi unanifanya kama pompolilo, sina akili. Eti naona unaunga mkono kwamba eti amekuja na mzigo wako wa pochi. Kwamba mimi eti nitoe kwenye ramani ya kwamba ni mzigo wa mimba nilete kwenye ramani ya kipochi. Baba, hiyo haitawezekana.
Yaani humu ndani mimi bora tu ningeishi na jiwe kuliko kuishi na jitu kama wewe. Kenge wewe. Unajua hilo pochi lina thamani gani kwangu mimi? Unajua lina thamani gani hilo pochi kwangu mimi? Unajua wewe? Basi wewe angalau hata ile pochi ungelichukua, alafu yeye ungemfukuza, lakini pochi ungelichukua. Sasa umemfukuza na pochi kaondoka nalo. Una akili kweli wewe? Wewe unajua ile pochi lina nini? Unajua? Na utahama humu nakwambia, humu ndani wewe utahama humu.
Ahabi mtu
Siku zako za kukaa ndani zinahesabika nakwambia.
na
Yaani mwanamke huyu huishi vituko, kila siku visa vituko tu. Niangalie kwa. Na umekuwa yani sijui umekuwaje mwanamke wa hovyo. Yaani mwanamke wa matapishi mchafu takataka kabisa.
kwa hiyo umeamua kunitukana?
Eh, ndio.
Hai.
Yaani nimechoshwa, nimechoshwa kabisa.
Sana sana kwambiaje? Hapa hatoki mtu, niwe jiwe niwe na matapishi, utakuwa unanitapika kila siku, unaona kichefuchefu, lakini mimi ndio nakomaa hivyo. Ukitaka kutoka toka wewe, uondoke wewe, uniachie. Yaani tumejenga mijumba yote hii afu mimi nitoke. Nitakuwa sina akili timamu.
Na tutaona sasa. Nakwambiaje siku zako za kuishi ndani wewe zinahesabika na utatoka humu.
Na sitoki.
Utatoka nakwambia.
Atatoka bibi yako, mi nipo sana.
Yo, yaani ilikoje sijui. Yaani kila siku wewe unazua mambo tu, unazua mambo tu. Niangalie. Wewe nakwambia wewe utahama, siku zako ndani zinahesabika.
Kipochi kile kina nini? Eh? Hii kipochi ndo mzigo, kipochi kabisa kimepauka pauka kichabu kujero kile ndo kina mzigo kile. Mzigo gani huu? Hao wao wananifanya mimi sina akili timamu. Yaani hapa mimi hapa, yaani hapa mpindu mkileta sanaa mimi ndo msanii zaidi yenu. Kwa hiyo mkubwa. Kipochi kile kimepauka kile ndo mzigo gani uko mule? Zaidi ya vitana tu na umasikini wa yule bibi. Ndio kipochi cha mzigo yule. Yule lazima alileta mimba, ila mimi wanajifanya kama kunizuga. Hapa ingii mtu. Na tena alete na kipochi chake cha mimba hicho ndio kinaenda, utamkuta chooni kwa hiyo mkubwa.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli. Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi.
Umeona ule mkoba ulivyokufanyia?
Kiukweli nashukuru. Yaani sasa hivi najiona nipo kwenye dunia ambayo ilikuwa ndoto yangu kuishi.
Hautaki kingine tuongeze?
Yaani mimi nashukuru. Sasa hivi najisikia raha, najisikia amani, naishi kwenye maisha yale ambayo ilikuwa ndo ndoto yangu.
Safi. Ujue mume wako anakutafuta. Unajua hilo?
Ah, yule
Anakutafuta ila tutajua la kufanya.
kiukweli nilikuwa naomba tumsaidie. Sitaki aishi katika yale mazingira ya unyonge kuhusu mimi. Kwa nilikuwa naomba tumsaidie. Si tutamsaidiaje hapo?
Ulitakaje? Tumsaidieje?
Mimi nilikuwa nataka apate mwanamke.
Sawa, haina shida. Atatafutiwa mwanamke. Ataenda kumfufua mwanamke, ataishi naye yeye.
Itawezekanaje sasa?
Itawezekana, hayo niachie mimi.
Yaani yule mwanamke atakuwa kama mimi.
Yaani kila kitu niachie mimi. Tutatoka hapa, tutaenda sehemu tukamfufua huyo mtu. Tumekuja hapa ili kumfufua huyu binadamu aweze kuishi na hali.
Ili hali asikusumbue wewe. Ushaelewa? Kwa hiyo atapotoka huyu binadamu, tutampa masharti yote. Na wewe ongezea ya kwako. Umenielewa? Kazi umeiona? Nishamtoa tayari huyu mwanamke. Kinachofuata, huyo mwanamke atafanya kama unavyofanya wewe ulipokuwa kwa Ali. Umenielewa? Matendo yako yote atayafanya huyu. Umenielewa? Ili wewe uwe na yule mwanamume mwingine, Ali asikusumbue wewe. Umenielewa? Binti, tumekuleta hapa ukaishi na Ali. Atachokwambia Ali mfatishe. Tumekuleta tena duniani kwa sababu hiyo, ukampende, ukamtii kama unavyotakiwa wanawake wote hapa duniani inavyotakiwa. Umenielewa binti? Ukafate ninavyokuelekeza. Sawa? Kuna lingine unataka kuongezea?
Yaani ningependa dada ukamhudumie mume wangu kama nilivyokuwa namhudumia mimi. Naomba usiende kuleta jeuri yoyote pale. Ukatii chochote atakachokuambia. Sawa? Na kama kutakuwa na shida tutakuona. Yaani yeye pale ukifika atakuona kama mimi. Cha msingi tu kuna dawa utaenda utampulizia, kila kitu kitakaa sawa. Kwa akikuangalia wewe atakuwa ameniona mimi. Sawa?
Na kingine, usiwe mjeuri, umpende na umuonyeshe mahaba yote, ili lengo letu litimie. Usituharibie kazi. Umenielewa?
Kuwa makini dada.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi, huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli, huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi, huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli, yani unashangaa.
Yaani mwanangu mambo hayaendi. Ah, sio peke yako, hata mimi yani hali ngumu. Ah bana, tutakutana. Sawa. Wewe nani? Ah! Hatimaye umerudi. Unajua mke wangu nimekutafuta, yaani nimekutafuta, nimehangaika sana.
Naona tu umetulia mwenyewe unaongea na simu yani. Ondoa shaka mume wangu. Mkeo nimerudi.
Kweli.
Ondoa shaka.
Usije kuondoka tena. Yaani umenitia wasiwasi, unajua ni pia nimegundua makosa yangu, nimekukosea sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havimpendezi hata Mwenyezi Mungu.
Umeona? Yaani kuwa na amani, mkeo nimerudi.
Kweli?
Nimerudi.
Maana hapo uvorudi mimi mwenyewe naona vitu vitaenda vizuri kwa sababu nina mke mzuri. Umeelewa? Na hapa kwanza leo kwanza tunakaa tunatulia ndani. Hamna kutoka. Usije ukanipeleke tena moyo wangu uende pa pa, moyo umedunda kuona haupo.
Kwa kuwa umeongea mume wangu, mimi nitakusikiliza wewe. Sitaenda popote leo. Kuwa na amani kabisa, sawa?
Na mimi ngoja nikiri kabisa hapa. Najua nimekukosea sana yani. Yaani hii dunia sijai kumkosea mtu zaidi ya kukosea wewe. Yaani nimekukosea sana yani. Ningejua nikusikilize.
Mume wangu yote hayo ondoa shaka.
Eti
Mimi nimeshakusamehe yote.
pamoja na matusi nimekutusi, pamoja na nini nimekutupia. Jamani.
Binadamu tumekusameheana mume wangu, mimi nimekusamehe mbona?
Kweli.
Hata usijali, kuwa na amani.
No. Nani kwa najiuliza nani mwingine nitampata kama wewe mvumilivu?
Umeona?
Maisha kweli nimeamini ukiomba kwa nia unafanikiwa.
Hatari. Kwa umeomba sana?
Da, nimepiga goti, unajua nimepiga goti, yani nimesali mpaka mwenyewe sijielewi.
Basi ondoa shaka. Mungu kaipokea dua yako.
Wewe dada. Nice. What's nice wewe?
Ndiyo mjomba.
Nice. Mbona sielewelewi? Au una mawenge? Nice. Sasa wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wewe?
Mjomba, nipo na usubiria ule mkoba.
Sasa wewe Nice vipi? Ule mkoba ni muhimu, unatakiwa mimi unifikie. Nimekaa mimi hapa nachungulia chungulia madirishani, nachungulia chungulia kama mwizi hapa namna gani sasa? Mkoba ule uko wapi wewe?
Mjomba, mimi ule mkoba ukifika tu mimi nauleta.
Ah, unatakiwa uharakishe. Unatakiwa uharakishe ule mkoba, mimi lazima unifikie. Au hutaki kurudi pale nyumbani? Hutaki kurudi eh? Hutaki kurudi nakwambia. Kama hutaki sema, kama hutaki sema.
Nataka mjomba.
Mkoba ule mkoba sasa uko wapi sasa?
Leo leo mkoba una. Mimi nauleta.
Ujitahidi ufanye haraka sana mkoba ule unifikie mimi, ni muhimu sana mkoba unifikie. Umesikia?
Sawa.
Ulete mkoba, umesikia?
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli. Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli.
Mme wangu, ujue unaharibu meza lakini. Sasa ndo nini unafanya hapo?
Mke wangu. Sinafuta meza hapa. Eh?
Ndio ufute meza na nguo. Hicho ni kitambaa.
Ndio ni t-shirt yangu lakini nimeamua kufanya tu kuwa kama kitambaa, lengo tu nifute. Sababu umeniambia pana vumbi, lakini ninachojua mimi nimefanya usafi, nimedeki kote. Hata ukifuta hivi tairi zina mikono hakuna vumbi.
Unajua mume wangu unanitafutia tu sababu niongee. Haya, utafutieje meza nguo yako?
Lakini hii meza ni safi, mimi nishafuta mke wangu. Tangu asubuhi nikwambia nimefanya usafi, nimedeki. Yaani hata kulamba ulimi pote pako safi.
Ujue usiniletee masiala, hiyo meza ni chafu. Mgeni hata akija hapa unanitia aibu. Futa hiyo meza afu ona hata hivyo viti vichafu.
Naomba nisamee mke wangu, kama ni usafi tu mimi nitafanya. Naomba nifanye asubuhi. Nitafanya.
Asubuhi? Ujisemeshe tu hapo. Hiyo meza ing'ae, makocha ufukute hizi vumbi zote zitoke, kwa sababu baadaye muda wote mimi napata ugeni humu ndani, usinitie aibu ujue. Futa meza, unashangaa shangaa nini? Alafu mimi nimechoka bwana, fanya haraka. Mimi nataka nikalale saa hizi.
Hii ishaisha. Ishaisha, ilikuwa ishamaliza.
Fanya haraka bwana, mimi nimechoka nataka nikalale.
Sasa hapa nimemaliza, lakini kuhusu haya mapazia na nini nitafanya asubuhi.
Hiyo alfajiri yako sitaki. Naomba unipeleke chumbani nikalale. Urudi uje ufanye usafi.
Kwa hiyo nikupeleke chumbani.
Ndio.
Twende.
Uje unibebe.
Haina shida, nakubeba vizuri tu. Haya, panda. Panda, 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 panda.
Inama, inama. Mimi nataka nipande kama punda.
Hii kama ng'ombe. Hii.
Hivyo hivyo.
Yaani kama ng'ombe.
Tembea haraka haraka bwana.
Mpaka chumbani.
Mpaka chumbani.
Lakini mke wangu, lakini haya sasa ni mahaba, ni manini haya?
Unaniumiza bwana.
Tena nakuumiza tena.
Tembea vizuri.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli ya mganga. Huo mkoba,
Mke wangu. Wife.
Abe.
Nakuomba mara moja.
Abe.
Hivi njaa iko kereketi?
Inaniuma, muda umeenda sana.
Na mimi hapa njaa inaniuma.
Sasa hayo maharage niliyoleta hayo, naomba uyapike basi. Labda tuangalie tutayalia na kitu gani? Hata maandazi, kitu kama hicho.
Sawa, haina shida.
Naomba upike.
Haina shida.
Upike vizuri.
Haya, haina shida, ondoa shaka.
Haya.
Mume wangu.
Naam.
Haya. Maharage tayari.
Eti?
Maharage tayari.
Hey. Haya maharage yameiva?
Yameiva.
Umeyapika kwa jiko gani labda?
Na jiko la gesi humo ndani.
Mbona umeingia afu umetoka maharage yamekuja sasa hivi?
Yaani mume wangu, wewe mume wangu umesema una njaa. Na mimi nikasema nifanye haraka nikupikie kula maharage hayo.
Ah.
Eh.
Basi sawa. Fanya hivi. Sasa hivi hapa hatuna hela. Unajua kama nilivyokuambia. Na kununua maandazi inahitajika hela. Kwa hiyo haya yaweke ndani kwanza. Alafu nimepata wazo. Chukua hata sahani mbili humo. Utembeze kwa watu. Watu wengine hawana masahani huko. Tembeze hata chukua sahani hata tano hata sita. Utembeze upate hela tuje tununue maandazi.
Sawa, haina shida. Ngoja nikachukue nikauze.
Haya.
Ah, wewe bwana mdogo vipi?
Salama salama. Shikamoo.
Marahaba. Unatokea wapi sasa hivi?
Natoka nyumbani.
Aha. Sasa unajua mguu huu ndio nilikuwa nakuja huko kwa kwenu.
Uko kuja nyumbani? Basi karibu.
Alafu hivi kwa nini huyu mwenzako ananichenga chenga lakini?
Ukisema anakuchenga chenga amekuwa Messi, mbona unashindwa kuelewa?
Ah, tatizo mkoba, mimi nilimwagiza mkoba. Kwa nini kila siku ananichenga chenga tu na utaji ule mkoba mimi nauhitaji?
Ule mkoba. Sasa ule mkoba kwani simlibadilishana na vitumbua? Wewe umekula vitumbua, yeye kachukua mkoba.
Vitumbua? Hivi umerogwa nini? Vitumbua gani tena? Nakwambiaje mimi nataka mkoba ule, mkoba ule. Sasa vitumbua hapa vinaingiliana vipi? Mtapata shida nyinyi watoto nyinyi, mtapata shida nyinyi. Unajua ule mkoba ule una nini? Mimi nahitaji ule mkoba.
Basi mimi huo mkoba hauna thamani kwangu. Na sijui huo mkoba ni wa nini. Na kukupa mkoba ni rahisi, tunaweza tukakurudishia mkoba wako. Na wewe tukakuachia hiyo 400 ambayo umetumia vitumbua. Yake ulichukua.
Vitumbua sijui sambusa mimi hata sielewi, sijui kabisa. Mwenyewe nashangaa unavyoniambia vitumbua sijui nini.
Basi ngoja nikupeleke nyumbani.
Twende sasa hivi, twende sasa hivi. Ule mkoba ni muhimu sana ule. Unaona? Ule mkoba una vitu nani vya kitamaduni. Yule hajui, atapata shida.
Basi sawa, ngoja nikupeleke nyumbani uchukue mkoba.
Wewe unafikiri hata hizi ndevu zako zinavoota bila ushirikiano ufikiri kwa sababu ya nini? Kwa sababu ule mkoba.
Ila nimemisi mume wangu ule wa mwanzo. Yaani yule alikuwa ni mwanaume fulani hivi, mkali, anakupelekesha pelekesha, makofi nini. Nimemisi kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nishamzoea. Ila maisha nimeamua kukaa kwenye hiyo ndoa ambapo napata kila kitu. Tena saa hizi mwanaume niliye naye nampelekesha, ninachokitaka ndivyo inavyokuwa, tofauti na ule wa mwanzo. Kiukweli nimemisi kupelekeshwa, nimemisi hata kupigwa, nishazoea. Ndio hivyo tena. Huyu yani amekuwa kama farafara fulani hivi, yaani najiona tena kama sina mwanaume eti. Kimwambia fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya, kapike anapika. Yaani chochote nitakachomtuma anafanya, akatai. Japo ndo maisha niliyokuwa nayataka. Lakini mimi mwanaume sikutaka awe hivyo. Awe yani mkali kidogo, mpole, yani awe wastani, kila kitu awe wastani. Sasa huyu ndo kila kitu kapoa, kapoza, kapoza, kapoza. Najikuta sana nammiss yule mume wangu wa mwanzo. Maskini. Eti nikamlete. Anaishi na aliyekufa afu ajui kama yeye anaishi na mwanamke ambaye amekufa. Yaani pale anaona ndo mimi. Pia namuonea huruma.
Madam Nice.
Umekuja kufanya nini sasa? Umekuja kufanya nini sasa?
Nimekuja kwa sababu nina shida na atakaye itatua ni wewe madam. Nimekuja kuongea na wewe.
Unajua utaonekana afu utaniharibia sasa. Eh?
Siwezi kukuharibia kwa sababu siwezi kuonekana kwa yoyote ama kwa macho ya kawaida. Nimekwambia nina shida.
Una shida? Shida gani?
Mimi nina shida ya damu.
Eh?
Ndiyo.
Damu?
Ndiyo, damu.
Ha! Wewe.
Na tena iwe damu ya mtu.
Sasa mbona umeanza kuwa na masharti magumu hivyo? Mimi damu naitoa wapi damu?
Hayo sio maswali ya kuniuliza. Wewe kumbuka makubaliano tuliojiwekea. Maana mimi nakupa kile unachotaka. Maisha mazuri, mme mzuri. Kwa nini mimi usitimize ninachotaka kama ahadi yetu inavyosema?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli unanisaidia eh? Na enjoy, ni kweli nafurahia maisha, lakini sasa mbona unaanza kunitisha? Damu, damu, damu mimi naitoa wapi?
Na tena iwe damu ya mtu.
Eh? Ya mtu? Ujue mimi sijawahi kufanya vitu vizito kama hivyo. Damu ya mtu mimi naitoa wapi eh? Mimi siwezi, yani hicho kitu siwezi. Labda uniambie damu ya kuku. Wewe mbona unaanza kunifedhehesha? Mi damu ya mtu naitoa wapi kweli? Damu ya mtu. Mi hapana. Mi sipo tayari.
Ukisema uwezi, utakuwa umekiuka masharti.
Sawa, lakini kiukweli, mimi damu ya mtu sipo tayari. Sipo tayari. Mimi damu nitakayoweza kukuletea labda damu ya kuku.
Mimi nakuruhusu unitafutie hiyo damu ya kuku, kwa sababu ndiyo mara ya kwanza, ila mimi napendelea sana damu ya mtu.
Sawa, sawa. Mimi nipo tayari kukuletea damu ya kuku. Eh? Damu ya kuku nitaleta.
Niletee damu hiyo haraka kwa upesi, maana nina hamu ya kunywa kwa muda huu.
Damu ya mtu? Mbona sasa nianza kuwa na masharti mazito hivyo? Damu ya mtu. Haya masharti ni mazito. Damu ya mtu. Ujue mimi sijawahi kufanya vitu vizito kama hivyo. Damu ya mtu mimi naitoa wapi eh? Mimi siwezi, yani hicho kitu siwezi. Labda uniambie damu ya kuku. Wewe mbona sasa unaanza kunifedhehesha? Mi damu ya mtu naitoa wapi kweli? Damu ya mtu. Mi hapana. Mi sipo tayari.
Ukisema uwezi, utakuwa umekiuka masharti.
Sawa, lakini kiukweli, mimi damu ya mtu sipo tayari. Sipo tayari. Mimi damu nitakayoweza kukuletea labda damu ya kuku.
Mimi nakuruhusu unitafutie hiyo damu ya kuku, kwa sababu ndiyo mara ya kwanza, ila mimi napendelea sana damu ya mtu.
Sawa, sawa. Mimi nipo tayari kukuletea damu ya kuku. Eh? Damu ya kuku nitaleta.
Niletee damu hiyo haraka kwa upesi, maana nina hamu ya kunywa kwa muda huu.
Damu ya mtu? Mbona sasa nianza kuwa na masharti mazito hivyo? Damu ya mtu.
Haya masharti ni mazito. Damu ya mtu.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli. Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba,
Binadamu mwenyewe uliye nikabidhi kwake ni mwoga sana, nimemwomba tu damu anajingatangataa.
Usiende naye kwa haraka. Yule ndo kwanza tunamwandaandaa. Kwa hiyo usiwe na haraka naye. Ukienda naye kwa haraka, yani ndo tutakosa kila kitu. Kwa hiyo wewe uwe na subira, utapata unachokitaka.
Ila kwa nini anashindwa kunipa ninachotaka? Ila kaniahidi atanipa damu ya kuku.
Yule hajui chochote. Kwa hiyo tukienda naye kwa haraka hatutofanikiwa jambo letu.
Nimekuelewa, ila si unajua mimi sipendi damu ya wanyama, mimi napenda damu ya binadamu.
Sawa, nitalifanyia kazi, usiwe na shaka.
Sawa, mimi namtimizia kila kitu kuhakikisha nampelekesha yule mumewe.
huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba,
Wewe bwana mdogo vipi?
Ah, salama sijui za kwako.
Vipi huyu mwenzio nimemkuta?
Ah, mke wangu yupo.
Eh, ndio. Yupo eh?
Yupo.
Ah, basi muite, mimi nimefuata ule mkoba ule.
Ah, mke wangu unajua hata siku zile alikuwa ametoka ameenda kuuza vitumbua kidogo.
Eh. Ah, nakumbuka siku ile tulimkosa, ndio maana nimerudi tena.
Mke wangu. Ya.
Mkoba muhimu sana ule.
Ah, haina tabu, anakuja ata. Wai basi kidogo. Ah, huyo hapa.
Ah.
Ngoja basi mimi niwaache kidogo.
Eh. Ah, unaweza tu ukaendelea kuwepo hapa kwa sababu sijui ukasema labda mkeo sijui nimemfanya fanya nini nini sijui. Wewe kaa tu, haina shida. Kawaida tu.
Kuwa na amani.
Ah.
Kuwa na amani.
Ah, basi haina shida.
Mke wangu, mimi naondoka.
Haya, baadaye.
Sasa wewe mbona unanizungusha zungusha kona kona zinakuwa nyingi bwana? Vipi wewe?
Kuhusu nini?
Ule mkoba, si nikwambia mkoba ule unipatie mimi? Eh?
Ah, mkoba.
Eh, hii mara pili mimi nakuja hapa. Nafuatilia huo mkoba. Lete huo mkoba, ulete sasa hivi.
Ah, mkoba.
Eh. Nimefuata mkoba, lete mkoba huo.
Sawa, ngoja nikuletee.
Harakisha harakisha.
Mjomba.
Eh.
Mkoba huo.
Ah. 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 Mkoba, mkoba. Yaani leo mkoba live kwenye mikono yangu live leo. Ah, leo mkoba live kwenye mikono yangu live leo. Ha! Utajiri huu hapa huu. Mafanikio nje nje hapa. Mkoba huu ndo ule, si ndo ule?
Ndio huo mkoba.
Si ndo uliniambia kwamba mkoba huu wa maajabu, yani chochote ninachotaka nauambia tu unaleta, si ndio huu?
Mkoba huo dakika 5 nyingi.
Eh.
Chochote unachotaka unakupatia.
Ah. Bwana, si ndio huu? Si ndio huu?
Ndio huo mkoba wa kichawi.
Mafanikio haya hapa haya. Nimeupata leo.
Inaonekana wewe unapuuzia sana.
Samani, ndo naenda sokoni nikanunua huyo kuku.
Ushachelewa, mimi nilikuwa na hamu na damu muda ule ule.
Ulinipa dakika 10. Samani, niulie radhi.
Nitakufungia chooni kuanzia sasa. Utakaa ndani ya siku 3 bila kula wala kunywa chochote.
Sasa nitawezaje kukaa chooni?
Unastahili adhabu ili kujifunza zaidi. Fumba macho.
Eh?
Fumba macho.
Ah. Kweli mvumilivu ula mbivu. Si huu nimeupata? Huu hapa nimeupata. Ah, kikoba. Kikoba. Hapo mambo yangu yote yataenda vizuri. Mtoto ana wazimu kweli. Eti ushirikina, sijui uchawi. Maendeleo, haya maendeleo. Yeye anasema ushirikina.
Nimeambiwa huu mkoba huu, yani chochote ninachotaka mkoba huu unanitekelezea. Mkoba huu wa maendeleo, mkoba wa mafanikio. Yeye anasema uchawi. Uchawi? Watu wengine bwana. Watu wanatafuta uchawi Kigoma huko, Sumbawanga, Tanga huko, sijui wapi huko, wanahangaika. Sasa uchawi unakuja tena, uchawi wa maendeleo unaukataa. Huu hapa huu. On. On. Angalia hichi kikoba kinavyoniangalia. Mwendawazimu huyu leo atanitambua. Kwanza kabisa wewe mkoba nataka umshughulikie mke wangu. Njoo, njoo mke wangu.
Hey!
Njoo. Yaweke hapa, yaweke, yaweke hapa.
Yaani hata sitaki kuyakalisha.
Wewe yaweke hapa nikupe habari nzuri. Kwa mchezo ni?
Kwa mmeamua kabisa, mmekaa kabisa, mkaamua kabisa na kuhongana na mapochi.
Wewe kaa hapo tulie. Ngoja sasa. Unaona mkoba? Huu mkoba no?
Na uone huu ni mkoba wa kike kabisa. Kwa hiyo ina maana mjomba wako ndo ameamua kukuonga. Kumbe ana hela hadi za kukuonga kukununulia pochi. Kipochi chenyewe kinaonekana cha mtumba kimekomaa balaa.
Sikiliza sasa. Sawa.
We mkoba wa wanawake we wa nini? Umeushika wa nini?
Huu mkoba wa maajabu, mke wangu, mimi na wewe sasa hivi tunakuwa mabilionea.
Hey! Mwanaume huyu mwongo.
Na ndio maana siku ile ulipomtimua.
Yeah.
Sasa alikuja na mkoba, ameniletea mimi mkoba, nikakwambia ana mzigo wangu, mzigo wenyewe ndio huu. Wewe ukamtimua. Ndio maana mimi nilichukia sana, kwa sababu mkoba wenyewe ndio huu na kazi yake ndio hiyo, mkoba huu wa maajabu. Sio mkoba wa kawaida huu kama unavyoona.
Aisee, yaani mwanaume huyu ni mwongo. Anatanuka na pua kabisa, zinatanuka hivi kama indicator za gari kwa ajili ya kudanganya.
Sasa nidanganya vipi?
Yaani umekaa kabisa unanidanganya mimi, unanifanya kama pompolilo, mkoba wa kike kabisa. Unasema eti mkoba wa maajabu. Okay, tufanye yameisha. Ni mkoba wa maajabu. Fanya maajabu sasa nione kwamba ili kesi iishe. Nijue kabisa kwamba hapa kweli hakuna mchepuko iliyoingilia hapa kwenye kuongana mikoba. Naomba ufanye uweke ushahidi wa maajabu.
Sasa tatizo lako wewe wivu ndio unakusumbua.
Ah, sina wivu, sina wivu.
Tulie sasa. Yaani mke wangu. Sisi sasa hivi ni mabilionea.
Fanya ubilionea nione.
Yaani mkoba huo. Tulia.
Vinginevyo kesi inaendelea tena, itakuwa ni pana zaidi ya hii.
Tulia uone, tulia uone.
Alafu mjomba naye ananisumbua sana, alikuwa anataka mkoba.
Ukampa?
Nilichofanya nimempa mkoba feki, sijampa ule wenyewe kabisa.
Safi sana.
Alafu inaonekana mjomba ni mtu wa tamaa sana yule.
Wewe swala la mjomba wewe niachie mimi. Nitadili naye mimi.
Sawa, haina shida, haina shida.
Sawa.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi, huo mkoba,
Tulia uone. Mkoba, leta chips kuku.
Wanaume kweli, dunia hii kweli tumepata wanaume.
Subiri kwanza, usipige makelele, tulia. Wewe tulia. Mkoba. Mkoba. Leta kesolati mbili za baridi. Sasa wewe unacheka nini?
Nacheka kwa sababu yani naona uongo wako, naona unadhalilika tu peupe mchana.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua tatizo lako wewe mbishi, huu mkoba unataka heshima. Mkoba una mizimu ya maendeleo. Fanya heshima, wewe uheshimu.
Okay.
Tulia, tulia, tulia.
Haya, natulia. Chipsi kuku hazijaja. Tunaendelea.
Hivi zile nguo zako za rangi zile. Mbona
Nitakubambua, nitakubambua poyoyo mkubwa.
subiri, subiri sasa. Mkoba. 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 Lete Serengeti Light mbili. Mkoba. Lete Serengeti Light za moto mbili. Kwani umefanya nini?
Nimefanya nini unaniuliza mimi nimefanya? Wewe si umesema mkoba huu wa maajabu. Si umesema ndio mkoba wa maajabu. Una uwezo kuamuru chochote ikakuletea.
Ndiyo, si ndio hivyo sana uamuru.
Ndio sasa mkoba si ndio huu hapo wa maajabu ndio nauangalia.
Ngoja, nishajua, subiri.
Serengeti Light ya moto si ya baridi.
Subiri sasa.
Kumbe wewe ni mlevi pia.
Huu unataka ugeuze.
Yaani hapa ndio leo ninagundua vitu mbalimbali. Hichi kimjomba chako kimekufundisha hadi ulevi.
Mkoba. Mkoba.
Hii ndoa zina mambo mengi.
Sasa acha kelele sasa. Mkoba. Mkoba. Sidiria za mke wangu zimechakaa. Lete sidiria mbili za pinki.
Tunaanza kudhalilishana maeneo haya.
Huo.
Nizalilisha kabisa.
Hebu subiri, usipige kelele sasa. Mkoba unataka utulivu, umesikia? Mkoba. Mkoba.
Mwanaume ananidhalilisha huyu.
Mkoba.
Anaanza kuleta habari za Cinderella tena kwenye mkoba jamani. Hivi ananiona mimi pompolilo?
We mkoba. Mkoba. Mke wangu anagubu sana, hebu mtie ububu.
Nice. Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Kama mtu nimekukosea, unaniambia umekosea 1 2 3. Lakini wewe siku ya pili leo umejifungia huku ndani chooni. Sasa ni nini sasa hii? Mbona kama unakuwa unanichanganya, unanipa majaribu. Kila nikwambia fungua mlango, hufungui. Fungua mlango, hufungui. Sasa mwisho wa siku mimi mlango utaubomoa.
Wewe naomba utoke hapo. Tena utoke. Toka kaendelee na kazi zako. Naomba uniache.
Sasa haya sasa hapa wamekuja wageni. Sasa mgeni akitaka kwenda chooni, basi njoo ujifungie kwenye choo chetu cha ndani huku cha private. Wewe umejifungia kwenye choo cha public ili mradi watu wakija waone mimi nakunyanyasa, si ndio maana yake? Sasa wewe unakaaje chooni sasa? Unakaaje chooni afu umekaa kwenye choo ambacho unajua ni cha watu wote hichi? Si ungejifungia chumbani kwetu kule kwenye choo cha chumbani kwetu, shida iko wapi? Sasa wewe hata kama ni mimba, sawa ni mimba. Mimba gani nakwambia ujifungie chooni siku tatu?
Mshenzi mkubwa. Aliyekwambia mimi nina mimba nani? Mimi sina mimba, mshenzi wewe. Toka hapo. Kaendelee na majukumu yako.
Hivi mimi nashindwa kuelewa mke wangu kwamba hiyo ni mimba au ndo hasira za Kinyakyusa ziko hivyo. Hata kama ni hasira, si ungeniambia tu nimekosea wapi? Si tunakaa haya mambo yanazungumzika, tunaeleza kama umekosea hapa, labda upiki vizuri au utandiki vizuri. Mbona kile unachoniambia mimi nafanya, kile unachokisema mimi nakitekeleza? Toka basi.
Yaani mume wangu hujui tu mimi ninayoyapitia. Hujui tu. Yote umesababisha wewe.
Sawa, hata kama mimi ndo nimekupa mimba, hiyo mimba ndo ing'ang'ania chooni jamani. Hiyo mimba ni ya nzi au umepewa na mimi?
Yaani wewe mimi nikitoka hapo, nikitoka hapo, nikitoka. Hizi hasira zilizonazo zote zitakuishia, mshenzi wewe.
Sasa hadi kwa Wanyakyusa huwa na kazi sana. Kwa Wanyakyusa nyinyi mkiwa na hasira mnajifungia chooni.
Ungejua kwanza
Yaani wewe mimi sawa, mimi nimekukera, nimekuuzi. Wewe toka. Haya mambo yanazungumzika. Kama unasema wewe mwenyewe huna mimba kama unavyosema, sawa, mimi sijabisha, wewe ndio mwanamke. Lakini hata kama nimekukwaza, hata kama nimekukera kiasi gani, toka chooni tu yanazungumzika, tuyamalize siku ya pili. Unataka sasa umejifungia humo ndani, unataka ufie humo ndani, kula hauli, napika chakula kinakaa, kinalala, kinashinda, mtu umeshinda huko. Unakula kitu gani huko chooni? Au unataka kuniambia unakula kinyesi?
hivi wewe chizi au nimekwambia achana na mimi kafanye kazi zako.
Haki ya Mungu. Mimi nasema ukitaka uteseke upasuke kichwa wao wanawake wa Kinyakyusa. Mimi sikujua kama Wanyakyusa mna shida kiasi hichi. Mimi sikujua kabisa. Ningejua mimi yani nisingethubutu mimi. Mtu unajifungia chooni kweli kweli. Tena basi ungejifungia choo cha chumbani, unajifungia kwenye choo cha watu ili mtu akija tu ana shida nionekane mimi gaidi, katili, mnyanyasaji wa kijinsia wa watoto, sio wa nini.
Hivi unaniona mimi?
Ngoja basi kwanza.
Unaniona mimi? Ngoja unaniona mimi sina akili timamu.
Jamani, jamani. Wewe mwanamke utaniua bwana. Ngoja kwanza bwana.
Ngoja unaniona mimi sina akili timamu.
Sasa usifanye hivi mbele ya mkoba bwana wewe.
Unaamuru habari za mikoba, unanifanya mimi sina akili timamu na mikoba yako. Mkoba yako unaniona mimi sina akili.
Ngoja kwanza basi.
Unaniona mimi sina akili timamu.
Huo mkoba usifanye hivyo wewe.
Nisiufanye hivi na ufanye hivi. Naweza hata kuupipira, kuupipira kabisa hivi.
Wewe.
Unanifanya nini?
Wewe.
Unanifanya nini?
Hivi unajua mkoba una nini huo?
Wewe unanifanya mimi sina akili timamu. Yaani mmehongana mikoba, unataka utwist mambo, ubadilishe mambo, unafanya eti kalete na Cinderella tatu, sijui umfanye bubu. Mimi unifanye bubu. Kwa hiyo unataka uniende kwa waganga mimi niwe bubu. Kwa taarifa yako, huo mpango umeshindwa kwa jina la Yesu.
Sasa mimi silikuwa na utesti kwanza.
Poyoyo mkubwa. Katesti na bibi yako, poyoyo. Katesti na babu yako. Mwasherati mkubwa. Mimi mwanaume mwingine jamani. Yaani kabisa amekuja kabisa na package ya uongo kwa ajili ya kunidanganya mwanamke kama mimi.
Mwanamke shubabi. Eh? Mtoto wa watu sina hata baya. Nimeumbika nikaumbika. Mungu ameninyima nyashi lakini amenipa ya kifuani. Wengine wanatamani pia. Ananiletea mimi uongo uliotosheleza, uongo uliothibitisha na TBS kwa ajili ya mkoba. Mkoba una nini? Eh? Eti mkoba wa maajabu. Mkoba una maajabu ya wapi? Mkoba umekomaa kabisa, unaonekana mtu alikuwa anashika, alikuwa amebebea wewe, umechoka ndo anakuja kumpa. Kwa hiyo maana huyu mwanaume natakiwa niwe makini eh.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi. Huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli. Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi.
Yaani wewe mkoba wa kunizalilisha mimi? Nakuuliza wewe, mkoba wa kunizalilisha mimi? Wewe wa kunizalilisha mimi hivyo wewe? Eh? Yaani umeshindwa kufanya kitu chochote, chochote pale mbele ya mke wangu umeshindwa kabisa. Yaani kabisa. Eh? Yaani hata chips kuku wewe umeshindwa kuleta. Mimi nimezalilika mbele ya mke wangu, nimezalilika. Huu mkoba mimi umenizalilisha sana huu. Nimeonekana mimi mwewe. Unadhani mimi mke wangu atanionaje? Jinsi alivyo yule mimi ninapomjua mimi. Unadhani mimi ananionaje sasa? Huu mkoba sijui vipi. Yaani mimi nimezalilika, nimeonekana wa ovyo, nimejitamba kabisa mimi, oh, huu mkoba wa maajabu unafanya kila kitu. Haujafanya kitu chochote. Mimi siwezi kuvumilia dharau kama zile. Udhalilishaji kama ule mimi siwezi kuvumilia na kutia kiberiti. Mimi mkoba nautia moto. Ngoja nikachukue mafuta taa. Mbavu. Huu mkoba umeenda wapi? Jamani. Huu mkoba umeyeyuka. Ah, nishajua. Kumbe mkoba huyu uko unanipima mimi imani. Mkoba ulikuwa unanipima mimi imani. Si unaona? Umesikia kiberiti, umesikia mafuta taa nataka kuchoma moto, fya! Umeyeyuka. Kumbe mkoba wa kweli, huu mkoba wa kweli huu. Kwa hiyo umeyeyuka. Sasa nitaupataje? Nitaupataje sasa? Lakini mambo gani haya ya kupimana imani namna hii? Mambo gani sasa? Tunapimana vipi namna hii? Tunapimana vipi? Utajiri nishakukosa. Bora tu nisingesema kama nataka kuchoma moto. Ndio maana mkoba umekimbia yani. Nisingesema yani. Sasa itakuwaje? Itakuwaje sasa? Utajiri nishaukosa. Hapo mimi utajiri nishaukosa yani.